There are principles that he requires from us. So the first principle inaitwa self-examination. Self-examination. Self-examination ni principle ya Mungu na unajihoji mwenyewe. Unajihoji mwenyewe. So self-examination, unajihoji. Unasema hivi, listen to me carefully, brethren. I bring to you a prophetic word. Bwana asifiwe. And this word shall surely accomplish that which the Lord has desired it to accomplish. So the first principle is what we call self-examination. Unajihoji mwenyewe. I was asking myself a question. Kwa nini mtu anaibiwa? Kwa nini mtu anaibiwa? Who is on the wrong? Je, ni Mungu ama ni wewe peke yako? Nani anasababisha unaibiwa? Tuko pamoja? Because you are talking about recovery. It means there was a time you had, and then something happened that it was stolen from you. That's what happened. Who is on the wrong? Who is on the wrong? Ni myself. Kuna mtu amejibu. Umepata alama ya A, E, E. Exceeding expectation. You may exceed. Inasema E, sema E, E. Zamani mwanafunzi akipata E, E, tulikuwa tunamwambia arudie class. Lakini katika mtaala huu mpya wa CBC, EE is the highest. Exceeding expectation. There is something that I was expecting but you have exceeded. Bwana Yesu asifiwe. So kuna kitu tunaita self examination. Tutapata katika maandiko. Luke chapter 15 verse 17, 19. Mtu anisomee. There are five principles of restoration or recovery. Nitasoma zote na have them in mind and then you use them to claim. Luke 15, 17 to 19. Luka 15 mstari wa 17 mpaka 19. Mtu anisomee kwa Kiswahili. Luka 15, 17 mpaka 19. Naongea kuhusu self examination. Yule amepata asome.
Luka 15
Ndio.
mstari wake ni wa 17 hadi 19.
7. Ndio.
Inasema, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Yeah. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Ndio.
Sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Ndio. Ndio. Inua mkono sema self examination. Bwana asifiwe. Unasahihisha kazi yako mwenyewe. Bwana asifiwe. So mwana mpotevu, maandiko yanasema kwamba yeye mwenyewe akajihoji, akasema niko hapa kwa nini? Why am I here? Why am I in this state? Kwa nini niko katika hali kama hii? Ila baba yangu ni tajiri. Bwana asifiwe. Why am I poor? My father is rich. Baba yangu ako na wafanyakazi wengi ambao wanakula mpaka chakula kinabaki, na mimi hapa ninatamani chakula cha nguruwe. Bwana asifiwe. Akajihoji akasema niko hapa kwa sababu ya makosa yangu. It's because of my fault that I'm here today. I am in this state because of my own mistakes. Kwa sababu ya makosa yangu. Ni mimi mwenyewe nilienda kwa baba nikamuomba anipatie mali yangu yote, nikaitoa kwake, na sasa nimeiharibu yote, nimekuwa maskini. Ni mimi mwenye makosa. Self examination. Mimi ndio mwenye makosa, nami nitaenda kwa baba. Tuko pamoja? Nitamwambia mimi sistahili kuwa mwana wako.
Nifanye kuwa mtumwa kama hao watumwa wengine, ingalau nipate chakula, kwa sababu vile nilivyo, nikianza kuwa na kiburi nitakufa. If I remain proud, I'll die. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kwamba mwana mpotevu akajihoji mwenyewe, inaitwa self examination. Akasema kwamba niko hapa kwa sababu I am a sinner. I am the one who has vandalized what God had given me. Ni mimi nimeharibu kila ambacho Bwana amenipa. Sasa nitarudi kwa Bwana, nitarudi kwa Mungu, nimwambie Mungu, tazama hapa nilikuwa na vitu nikakuacha. Ni mimi nilikuacha, ni mimi niliasi, ni mimi niliasi mamlaka yako, ni mimi niliasi kanuni zako nikaziacha. Sasa kwa sababu ya hiyo, Mungu, nimekuja unisamehe, unitakase, Mungu nisaidie, niko chini ya miguu yako. Maandiko yanasema hivi, nataka unifuatilie kwa makini sana. We are talking about principles of recovery. Principles of recovery. Ukifika mahali hapo, ukifika mahali ambapo umejihoji mwenyewe, utarejesha vyote. You recover all. Utarejesha vyote. You recover all. The Bible says, naye akaamua kutoka. Akaamua kutoka kurudi kwa baba, moyo wake umebondeka. He's ready for anything. Sijui kama unanipata vizuri. He's now ready for anything. Baba akiniambia lala chini nitalala. Akiniambia niwe nalala kwa nyumba ya watchman nitalala. Because I have sinned. Kwa sababu nimefanya dhambi. Maandiko yanasema hivi, wakati mwana mpotevu alirudi nyumbani, baba yake akamuona kwa mbali, akamkimbilia, akamtoa mavazi machafu, akampatia mavazi mazuri, akachukua ng'ombe aliyonona akamchinjia. Nisikize kwa makini sana, the principle of recovery. In a normal circumstance, nisikize sana vizuri sana. In a normal circumstance, alikuwa anatarajia babake amuulize kwamba iko wapi gari yangu, iko wapi ng'ombe yangu, na mbona umechakaa hivi, ulitoka hapa na nguo? But when you have done self-examination, hayo mengine hautaulizwa. Nobody will ask you those things. Hakuna mtu atakuuliza. Kila ambacho kilifanyika ni recovery. It was recovery. The Bible says mwana mpotevu akachinjiwa ng'ombe aliyenona, mwana mpotevu akavalishwa mavazi mazuri, mwana mpotevu akatengenezewa sherehe. Self-examination touches God. Self-examination moves God. Mungu atakukimbilia. The Lord will run to you. Bwana atakukimbilia. Bwana atakukumbatia. Atakwambia, mwana wangu, rudi nyumbani. I was waiting for you. I have a lot of wealth. Mungu ana utajiri mwingi. Mungu ana utajiri mwingi. Mwana mpotevu akatengenezewa sherehe. The Bible says the elder son ndio alikuwa na shida. Maana yeye hakuwa anafanya self, kuna kitu inaitwa self justification. Mimi niko sawa, niko nyumbani, mimi sijaiba kitu ya baba, mimi niko sawa, mimi niko Chrisco Fivefold Ministry, baraka ziko, unabii umetolewa, therefore I am supposed to be rich automatically. Hakuna. You must reach a level where you examine yourself like a prodigal son and you receive that which God has spoken about us. Kijana mkubwa akaanza kunung'unika kwamba mimi niko hapa sijachinjiwa hata ng'ombe hata moja. Mimi niko hapa baba, nimekuwa na yeye sijamharibia chochote, lakini huyu aliyepotea. That is about you. That is about you. That is about you. Yule ambaye amejihoji atasherehekea. Atasherehekea. Once umejihoji, utasherehekea kile ambacho Bwana amesema. So the first thing is self-examination. You must examine yourself. Wacha kulaumu watu. Wacha kulaumu watu kwamba ndugu zangu wako na pesa hawajanisaidia, sijui pesa hajanifanyia hii, sijui kanisa hajanifanyia hii. Hiyo ni Mkubwa, utabaki katika shida, lakini ukijihoji utapata kwa Baba. Hapa ni Baba. This it is all about Father. It's all about Father. Hapa ni Baba. Hapa sio kusema chochote. Jirudie, jirudie, useme kwamba mimi nimeibiwa kwa sababu nilikuwa nimelala. Mungu nisamehe, niondolee dhambi ya kulala. Mungu, nimepoteza vitu zangu kwa sababu ya mavumbi. Baba, ninakuja kwako, niondolee mavumbi. Unamwambia Mungu kwamba I am supposed, unajua, did you know kwamba uko hapa lakini kuna mahali ungefaa ukue. There is a place, there is a level you are supposed to be, lakini uko vile ulivyo, niko vile nilivyo, kwa sababu sijajihoji bado. Ile siku nitaacha kupoint finger kwa watu, kupoint finger kwa watu, si wengine wanapendelewa, si wengine wanafanya namna hii. There's nothing, hakuna mtu amependelewa. Yule mwana mpotevu yeye mwenyewe alisema, "I'm ready for anything." Bwana asifiwe. Sasa tunaona kwamba hata ile kuwa one of the workers, hakukuwa one of the workers. The Bible says he was restored to his position. He was restored to his rightful position as a son. You are a son and forever you are a son. You are a son and forever you are a son. Hakuna kupoteza nafasi yako ukijihoji. Utarudi katika nafasi yako. You'll go back to your position. Bwana asifiwe. Second one, second principle. Ziko tano. Patia maliza tu tano hivi tutaomba. Kwa hivyo sikuhubiri. I'm not preaching to you. Ninajihubiria. Ninajihubiria. I'm not preaching to you. Don't think kwamba nakuhubiria. I am preaching to myself. Najihubiria kwa sababu kuna vile ambavyo Roho Mungu ananiambia. Kuna vitu nimepoteza kwa sababu nilikiwa hapa sijajihoji. Sijajihoji bado nilikuwa unajua kuna kitu naita una justify. Just mimi niko sawa, mimi niko sawa. Yule kijana wa nyumbani ukimuona uso wake umekunjana, lakini watu wengine wanafurahia, everybody is rejoicing. Sasa huyu alipotea. Wewe, kuna mtu alimaliza kazi. Do you know kwamba mwana mpotevu alimaliza mambo yake pale pale nje? Alipokuja nyumbani, already in the spiritual realm, alikuwa amemaliza kila kitu. Ndio maana baba alimpatia kila kitu, mpaka akamwambia, mchinjie ng'ombe aliyenona, patie mavazi mazuri. Huyu ni mwanangu, nilidhania kwamba amekufa, kumbe yuko hai. Mwanangu karibu, I was waiting for you. God is waiting for you mpaka urudi katika your senses. Sema senses. Katika akili zako timamu. Kuna akili ziliibiwa wakati ulipokuwa umelala, akili zikaibiwa, ukatoka katika ile ambayo ni nzuri, ukaona nzuri, ukaacha nzuri, ukachukua mbaya. So you must reach a level where we have what we call self-examination. Second principle inasema is brokenness. Brokenness. Sema brokenness. Wapendwa, tuko hapa, this kingdom. Hii ufalme wapendwa, ni ufalme wa kuvunjika. Bwana asifiwe. This kingdom is about brokenness. Bwana asifiwe. At brokenness you meet God. Bwana asifiwe. Mungu anakaa katika mahali ambapo mwanadamu amevunjika. At brokenness hapo unakutana na Mungu. Sio katika ile hali ya kusema kwamba mimi niko sawa. Sema brokenness. Sema brokenness. Bwana Yesu asifiwe. Psalms 51 verse 17. Psalms 51 verse 17. Brokenness. Tunaongea kuhusu principles of recovery. Brokenness. Mtu anisomee katika Zaburi 51 mstari wa 17.
Nasema, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Ee Mungu, hutaudharau.
Yes. Mungu hata udharau. Moyo uliobondeka na kuvunjika, Mungu hata udharau. Bwana asifiwe. Tunataka Mungu atusaidie tufike hiyo level ya brokenness. Moyo uliobondeka na kuvunjika, Mungu hautaudharau. Bwana asifiwe. Mfalme Daudi, maandiko nasema alikuwa na moyo kama moyo wa Mungu.
Shida, nisikize kwa makini sana, akipatikana kwa shida, Daudi ndio huyo ako chini. Bwana asifiwe. Sasa hajali ofisi. He does not care about the office. Akipatikana kwa shida. Anytime David was in trouble, he did not care about office. Praise the Lord. Office is for the world. Brokenness belongs to God. Hallelujah. Office is for the world. Brokenness belongs to God. Mungu anasema kwamba in a contrite spirit, a broken spirit, the Lord will not despise. Mungu hatadharau. Mpendwa, fika mahali mwambie Mungu, hapa ni mimi nimekosa. Mimi ndio nimekosa nikanyang'anya vitu zangu. Ni mimi nimekosa. I'm not a giver. Mimi sitoi zaka. That's why I'm poor. I'm not a giver. That's why I'm poor. There's nobody who has denied you riches. Ni wewe mwenyewe ulifika mahali ukaacha kanuni za Mungu. It's about you. Wachana na watu kwamba watu hawanipendi. It's all about you. Fika mahali mwambie Mungu kwamba ni mimi ndio nimefika mahali nimeasi. Niko katika shida, sina watu, hakuna mtu ananipenda kwa sababu sipendi watu. Mimi I am not subject to anybody, sinyenyekee chini ya mtu, ndio maana hakuna mtu anyenyekea chini yangu. Brokenness. Bwana asifiwe. Anamwambia Mungu kwamba I take responsibility. Ninachukua majukumu kwamba all these things ni mimi. Kwa hivyo Mungu, ninaomba unisamehe. Nimekuja kwako kwa magoti. Nimekuja kwako kwa magoti. Wewe ni mwenye haki. Daudi akasema ujulikane kuwa mwenye haki, na mimi niko na haya ya uso. I am a sinner. I have sinned against you. Lord, forgive me. Huyu ni nabii Nathan anamwambia Daudi kwamba wewe uko na wake wengi. Tazama hapa, umechukua mke wa Uria umeua. Na ulikuwa you had several options. Ulikuwa na options nyingi, lakini umeua mke wa Uria na wewe ni mfalme. Sasa mabaya yote yatakuwa juu yako. Daudi anasema Mungu nisamehe. Akararua mavazi, akayatupa chini, akavaa magunia. Ndio Mungu akamwambia Nathan, my servant David ako chini, mwambie nimemkumbuka tena. At brokenness, God will remember you. At brokenness, God will not pass you. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kwamba Bartimayo kipofu akasema, Yesu mwana wa Daudi, nionee huruma, mimi ni mwenye dhambi. Na ni kipofu. Badala akasema kwamba mimi ni kipofu, hakuna mtu ananisaidia, watu waniletee pesa, ndugu zangu wanapita na magari. Akasema, Yesu mwana wa Daudi, nionee huruma, nionee huruma, mimi ni mwenye dhambi. Yesu akasimama. Anytime there's brokenness, God stops. Mungu usimama. Hakuna vile unaweza kuwa broken alafu Mungu anapita. Hata kama umekuja Morning Glory siku hiyo na umevunjika, all business in heaven will stop. God will visit you. God will say, there is my servant praying. My servant is down. My servant is praying. Heaven will come down at brokenness. Brokenness. Sema brokenness. God cannot despise. He will restore to you at brokenness. He will restore to you at brokenness. Sema brokenness. Hizo ndizo kanuni za Mungu wapendwa. Hizi zingine za wanadamu. Hizo zingine za wanadamu wapendwa. Daudi ni mfalme amerudi chini. Hata Nathani alishangaa. Unajua, sitaki kutaja mtu. Viongozi wengine ukiwakosoa wanakuua. They kill you, they send robbers and crush you. I have seen leaders Ukimkosoa, the next time utapatikana ni badala. You are broken, umechapwa mpaka umekuwa kitu bure. But David has a different heart. This is a man of God. He says, man of God, you have been sent by God. Now it is my time to restore that which I lost. Anaenda chini. Brokenness. Sema brokenness. Hapo ndipo unakutana na Mungu in the spiritual realm. God meets men at brokenness. Hapo unakutana na wanadamu wote walioenda mbele za Mungu, haijalishi. Even if, hata kama that was a murderer, I'm not speaking about sin, but whoever went to the Lord and cried and went down, it works. It works. Inafanya kazi wapendwa. Brokenness. Tuko katika mwaka huu. Let us approach this year with brokenness. Tunapoanza hii Januari na kuimaliza na kwenda mpaka December, let us pursue with brokenness. Self examination. Ukifika mahali unajihoji, why am I sick? Kwa nini na magonjwa, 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 magonjwa? Why is sickness in my life? Why is there sickness? I am the cause. Mimi mwenyewe ndio mwenye shida. I am the cause. I am the cause. I am the cause. God remain true. Mimi ndio mwenye shida. You will meet God. Utakutana na Mungu wapendwa. You will meet God. The third principle, principle ya tatu inaitwa contend for higher knowledge. Contend for higher knowledge. Yaani tafuta elimu ya juu. Katika lugha ya Kiswahili, wala ambao wanaandika Kiswahili, tafuta elimu ya juu. Katika kurejesha, tafuta kitu inaitwa elimu ya juu. Tafuta elimu ya juu. What happens? Elimu inafika mahali. Hiyo elimu, kama utakuwa na hiyo elimu, you become irrelevant. Si kama naongea na mtu. If you measure in the knowledge you know, hiyo elimu ambayo unajua, unakuwa irrelevant. Nataka nirudie tena mpaka ingie. When you remain in the knowledge you know, you become irrelevant. Bwana asifiwe. Unaona kwamba big companies like Safaricom, they keep on adding knowledge. Wakigundua hii imekuwa na competitors wengi, they go to higher knowledge. You must go to higher knowledge. Usibaki katika elimu uliyokuwa naye. Bwana asifiwe. Lazima utafute elimu. You must look for knowledge. Lazima utafute elimu ya juu. Bwana asifiwe. Ambayo itakusaidia kwa sababu elimu yako ndio imekufikisha hapo. Sasa ili usonge katika sehemu nyingine, lazima utafute elimu ya juu. That's why in the secular, only a professor can teach students of masters. Kama naongea na mtu. Only a professor can teach students of masters. Undergraduate hawezi kufundisha watu wa masters. So kama naongea na mtu, wewe ukiwa undergraduate unasimama class, watu wanachukua masters. Unasema good morning class, I will be teaching you from today this topic. I am an undergraduate. Wataamuka wote waende. This is a non-entity. Hiyo sehemu tulishapita. Hii university is a problem. Kuna shida katika university. How can an undergraduate teach people with masters? How can an undergraduate teach people with doctorate? Hakuna. Kuna shida. Kuna cheap labor. Hapa kuna cheap labor. Hapa kuna cheap labor. Praise the Lord. Praise the Lord. I am teaching you what I know. Praise the Lord. I teach what I know. You must look for higher knowledge. Ndio upate kitu ya juu. Pale kwa shule yangu, my personal school, pale tuko na mama. Kuna mwalimu alikuja, kazi ikakosa. Maana every position was occupied. Akasema, I am willing to work in the kitchen. Mke wangu ni shahidi.
I am willing to work in the kitchen. I'm talking about knowledge. Tuko pamoja? I am willing to work in the kitchen. Akafanya kazi hapo term moja, alafu mwalimu mmoja akaenda maternity. Hata tukamchukua iko na 3 tukamrudisha class. Watoto wakasema tunafunzwa na mpishi. Tunafunzwa na mpishi. Tunafunzwa na mpishi. Watoto wakapungua. Mke wangu ni shahidi. Watoto wakapungua. Tukajaribu kuambia kwamba huyu hakukuwa mpishi, akasema tulimuona akiserve githeri. Alikuwa anatuserve uji. This one cannot teach us. Wazazi wakainuka. Mke wangu ni shahidi, alitoka ama kutoka? Alitoka. Alitoka kwa sababu watoto walikuwa wanaenda wote. Watoto anaambia baba, baba ni ile shule imeharibika. Imagine tunafunzwa na mpishi. Yaani mama alikuwa anatupatia uji, uji na mwagikia, hata amekuwa mwalimu. Wakakataa, they left. Aliporudi ndio tukamwambia tumetoa mpishi. We tried, tukaandika kwa WhatsApp group kwamba this was a teacher, that was a humble person alirudi kupika. Ukasema hakuna mwalimu anaweza enda jikoni. Kuna maneno yenu. You want, tunataka mlete hapa cheap labor. Maana mpishi utamlipa shilingi 3,000 na tunalipa fee. Ilibidi atoke. In the principles of God, you must seek for higher knowledge. Ukibaki katika ile elimu uliyokuwa naye, mpendwa, utabaki pale pale, vitu zako utakuwa unaziona tu. Na hiyo ofisi huwezi fikia because of knowledge. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? You must seek for knowledge, lazima. Lazima utafute. Tafuta kwenda katika mikutano kama hii. You come, Bwana asifiwe. Enda katika Move On Convention. Sit under mighty men of God that increase your knowledge. Usibaki katika your local church kwamba hapa ndio najua. Enda to the deliverance ministers wakusaidie, wale ambao with higher knowledge, hao watakusaidia. It is only in the spiritual way tunaamini kwamba watu wanafanana. Nataka nikwambie leo kwamba watu hawafanani. People are of different categories. Upende usipende. In a university is a professor. Huyu ni mtu akona doctorate, huyu anafanya masters, hao ni undergraduate, hao ni diploma, hao ni certificate. Inajulikana vizuri. Lakini tukifika katika mambo ya kiroho tunalingana. Tunalingana na presbyter. Si anavaa nguo nyeupe kama mimi. Mfano tu nimetumia. Tunalingana. People are not the same. Tunaweza vaa nguo moja, but in the spiritual level he is higher than me. Ako juu yangu. Kuna mapepo yanamtii. Hata mimi nikaiambia atanichekelea. You must reach a level where you believe kwamba huyu amenishinda. Huyu ni apostle. Huyu ni kiongozi wa kimataifa. We must seek for higher knowledge. Kwa watu ambao wana uwezo. Inua mkono wako juu kama unanipata vizuri. We are talking about the principles of restoration. Lazima utafute elimu ya juu. Unaona katika hospitali ya kawaida kuna kitu inaitwa referral. Na tunaipenda sana. Mtu anaenda pale Kehancha kwa zahanati, sema zahanati. Anapimwa pimwa, anapewa Panadol. Anapewa Panadol. Alafu anaambiwa enda Kehancha. Enda Kehancha. Kwa nini? To higher level. To higher level. To higher level. Anafika Kehancha, anapimwa pimwa, anapimwa, anasema sisi hatuna vifaa. Enda hospitali kubwa, enda referral. Why? There is high knowledge. Wapendwa, there is high knowledge. Ni Wakristo walifika mahali wana you believe kwamba kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe utavishinda pale kwako. Hautaweza. Hautaweza. Tafuta high knowledge. Look for senior ministers wakusaidie. Kaa chini yao. Sit under them. Submit. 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 Ukikaa katika hiyo knowledge unajua utabaki vile vile. Kuna watu ambao watakuja kusaidia, atanena jambo moja ushangae, hili jambo nimekuwa nalo tu hapa. But how comes? It's another level. It's another level. It's another level. It's another level. Bwana asifiwe. Tusome maandiko. Kuna mtu alisema, haya ni maneno mtu amekaa chini tu amefikiria. Wanadamu ni wa ajabu.
Human beings are very dangerous. 1 Corinthians 8:2. 1 Corinthians 8:2. Waraka wa kwanza Korinto 8:2. Naongea kuhusu principles of restoration. Ndio.
Mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado, kama impasavyo kujua.
Ndio. Hajui neno lolote. Yes. Kama ipasavyo kujua. Don't think you know. Bwana asifiwe. Don't think you know. Enda mahali kaa chini. Kaa chini. Kuna somebody was preaching anasema there are pastors with cathedral churches. With cathedral churches. Kanisa ya watu 10,000, watu 20,000. Tuko pamoja? Wako chini yake. So usikae kusema ameingia Illuminati. Kwa hiyo ndio watu wanasema. Ameingia, ako na dawa ya mdomo ambayo inaitwa watu. Wanadamu ni wa ajabu. Ako na dawa ya mdomo anaita watu wanakuja wengi. Mpendwa, this high time, this year of recovery, enda kwake. Muulize, what are you doing that I don't do? Si kama naongea. What are you doing that I don't do? Niko na watu wawili na watu wamenishinda. Uko na watu 10,000. What are you doing that I don't do? Atakwambia go and do A, B, C, D. You'll have a church with a cathedral. Bwana asifiwe. Uko na biashara haiendelei. Si kama naongea na mtu, biashara yako haiendelei. Kuna biashara ni mahasara, hasara, hasara. Wacha kulaumu wachawi. Wacha kulaumu wachawi. Enda kwa yule jirani ambaye biashara yake alianza na kioski, sasa ako na supermarket. Be humble. Enda kwake muulize, ndugu yangu, tulianza na wewe. I had 10,000, you had 10,000. After 5 years, wewe uko na supermarket. Mimi nilianza na wholesale, nimerudi kwa kioski. Na ninaenda nyumbani. And I'm seeing myself on my way home. Enda ukae chini na yeye. Atakwambia, I have done this and this and this. Go and do it also. Seek for knowledge. Tafuta elimu. Tafuta elimu, wapendwa. Look for knowledge. Look for knowledge. You recover, utarecover. Wacha kubaki na ile elimu unajua. Yaani ukae chini na mtu akufundisha tu, sometimes anaweza kukwambia lipa. Just pay. Just pay. Some of these things, unaona hata elimu ni gharama. Elimu ni gharama, consultation fee, mwalimu ananiambia hapa. Lazima consult, kwambia kama unajua mimi sina muda. Do you know kuna watu akienda kwa mtu amsaidie, mwambie mimi sina muda. Kwa sababu diary yangu imejaa. Kuna mkutano nilikuwa nimeitwa Nairobi na hiyo mkutano nilikuwa nilipe 50,000. Sasa ukipenda kunilipa 50,000 nitakaa na wewe. Just pay. Just pay. Just pay. Bwana asifiwe. Because elimu ni gharama. Elimu ni gharama. Elimu ni gharama. Na unaona kama sasa hivi kuna wanafunzi wengi wa grade 10 hawajaenda shule. Wakisema ni gharama. Peleka mtoto shule bwana, elimu ni gharama. Elimu ni gharama. Wacha mchezo. Wacha mchezo, elimu ni gharama. Eti peleka mtoto shule, awe na uniform, asiwe na uniform, atakula nini? Hata hana exercise book. Hapana bwana, no sir. No. No. Elimu ni gharama. Elimu ni gharama. Seek knowledge wapendwa, seek knowledge. Seek knowledge and be ready to pay. Lipa. Kuna mtu anasema kama unajua kwenda Muvoni ni gharama. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Si ndio? Kwenda Muvoni ni gharama ndio. There's a time. Nikikwambia there's a time niliambia Pastor Charles na Pastor Polycarp, this time tunaenda Nairobi, hatulali kwa mtu. Hatulali kwa mtu, tutalipa guest hiyo wiki mzima ndio tugharamike na hii move on. Maana elimu ni gharama. Maana mara nyingi tunaenda move on, tunalala kwa watu. Kila ambacho cha gharamia hakikuhusu. Unaona kuta watu wengine apostol anahubiri na wanaongea kwa nimetoa shilingi 30,000, nitaandika notes. I'll write notes. Si kama naongea na mtu. I'll write notes kwa sababu imenigharimu. Wewe ukisafiri barabarani Naongea kuhusu elimu, tuko pamoja? Sio kama kuna mtu ananipata sasa. Nisikupoteze. Hizo ndizo principles of recovery. Principles of recovery, lazima utafute elimu na ni gharama. Ni gharama. Nikaambia wapendwa hao kwamba tutalipa. Tutalipa, tulipe guest house, tulipe. Tulipe mpaka tukawa tunachukua taxi mpaka kwa mahali tunaenda kukaa, tena tunarudisha na taxi, tunalipa. Nimeleta ujumbe mbaya, si ndio? Bwana asifiwe. Ujumbe mbaya, elimu. Gharama, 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 watu wananyamaza. Gharama, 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 watu wapendi gharama. Eti kuja tumeorganize seminar, chakula itakuwa bure. Watu wanajaa. Na fare bure. Watu wanajaa. Lakini wakisema kwamba tumefanya seminar, kila mmoja ni shilingi 2,000 mbili for 10 days, hizo ni 20,000. Watu wawili. Elimu ni gharama. Elimu ni gharama. Lazima ugharamike. Hata kuja hapa lazima ugharamike. Hata leo tumechukua taksi. Tukachukua taksi tukalipa, tukamwambia tupeleke mpaka Migori alafu jioni tupate. Tukamlipa. Sio kama naongea na mtu. Wewe utanitazama useme kwamba si nini na hiyo ni yako. What I'm talking about ni kwamba elimu ni gharama. For you to get something substantial, you lazima ulipe. Ndio unakuta kwamba kuna kitu inaitwa high school ya high standard na kuna zingine ambazo ni low standard. Hawafanani grades. Hawafanani grades. Hawafanani grades. Wewe upeleka mtoto wako unalipa 200,000. Na mwingine analipa shilingi 500 500. Ongea kuhusu mtu. 500 500, elimu ni ndogo my friend, hiyo elimu ni ndogo. Wale walimu wanaenda, mimi ni mwalimu kwa taaluma, wanaenda shuleni saa 2, wanatoka saa 7. Ukimuuliza mpaka sasa 500 tu ndio nataka mpaka jioni. 500. Nataka mpaka jioni. Lakini kama mtu unamlipa 150,000 atakaa mpaka usiku atafunza. Atamaliza kila kitu, maana akipoteza amepoteza something ya dhamana. Something ya dhamana. Kwa hivyo ili tupate elimu wapendwa, lazima tugharamike. Toka katika ile mawazo ulikuwa nayo zamani kwamba eti Chrisco iko na mikutano mingi mingi, mikutano mingi mingi, basi elimu yako itakuwa ndogo. Sikuja kutusi mtu. Wewe utanitazama, elimu yako itakuwa ndogo kwa sababu unaogopa gharama. When you fear to go cost, utapata elimu ndogo. Kuna yule mwingine ambaye anatumia pesa, anakaa chini anafundishwa, hakosi mikutano. Hakosi mikutano. Wewe nenda ukae ujihoji, najua utaenda ukae nyumbani uanze kuniongea sawa sawa. Sawa sawa, lakini the truth ni kwamba lazima ugharamike. Lazima ugharamike. Lazima ugharamike upate elimu. Anayedhani anajua hajui. Mpaka atumie pesa agharamike. Take your time ndio ujue. Ukishajua utakuwa bora, utarejesha vyote vile ambavyo ulikuwa umepoteza. You recover all. You recover all. Another principle. Another principle inaitwa establish victory. Establish victory from demonic attacks. Some of these things is demonic attacks. I'm giving you prophetic and apostolic teachings. Kwamba some of the problem, kwa nini umenyang'anywa vitu, ni mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho is prophetic, mambo mengine ni demonic attacks. Shetani amekuonea. Bwana asifiwe. Lazima utafute, you establish victory. Lazima upate kitu kinaitwa victory. Bwana asifiwe. Lazima ufike mahali vitu zako zingine umechukuliwa kwa sababu kuna mtu alifunga mali yako. Sasa naongea sasa mambo ambayo ni reality. Ulienda pale sokoni, mama mmoja akakwambia nipatie shilingi 50 tu. Shilingi 50 tu. Akaenda akaifunga vizuri sana. Akaifunga mpaka ikatoka maji. Pesa ikafunga mpaka itoke maji. Inafunga inakuwa squeezed mpaka inatoka maji. Naongea na mtu ama siongei? Bwana asifiwe. Naongea na mtu ama siongei? Sasa unakuta haupati faida. Ni demonic attacks, demonic power behind your success. Umefungwa.
Nimefunga, usikaa hivyo. Zamani when I was entering Christianity, nilikuwa nafikiri kwamba Mkristo harogwi. Sema kwamba nimeokoka, wachawi wanakuogopa. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. They try. Wanajaribu mpaka hata kwa apostle. Wanajaribu, anaenda mpaka anajaribu, anajaribu, anaona. Akifanya anaendelea. Siongei na mtu. Anajaribu, anaenda anajaribu. Na kwamba chukua pesa yake tuone. Kwa pesa yake tuone. Kuna dada sio kama amekuja hapo kutoka Kianja. Alipata watu wazee wakakaa. Wanaongea. Wakasema tumejaribu sana kwenda kwa hii makanisa. Tunachukua pesa zao. So kuja hapa. Sasa hizi watu wanaweka sadaka. Angalia angalia hivi, anaingiza mkono hivi. Unafikiria ametoa, alafu anakunja namna hii. Alafu anatoka pole pole hivi. Nana hiyo pesa. Nafunga kanisa. Bwana asifiwe. Nafunga kanisa. Hii kanisa watu watoi hapa. Hasa mimi mchungaji nitavaa nini kama mtoi? Hapana bwana, sio watu. It's a demonic attack. Take your time, Bwana asifiwe. Take your time. Fight. Praise the Lord. Fight. Siongei na mtu, fight. Kuna wachawi, they are real. They are real, they are spiritual beings. Wanakuja wanafunga mali yako, wanafunga hata mtoto. Funga kama karatasi ya mtoto wako. Funga kabisa. Mtoto alikuwa anafanya vizuri form 1, form 2, kufika form 3. Ndio hataki shule. Ndio hataki shule. Unalipa fee, anatokea mlango nyingine hii. Akifika shule anasema amekuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema recovery. There are demonic attacks. Yes. Ziko. Kuna spiritual warfare. We are not carnal, but you are mighty through God by pulling down strongholds. Pulling down strongholds. Brethren, take time. Take time. Fight demonic attacks katika nyumba yako. Fight powers of darkness. Mungu akamwambia Musa, do not suffer a witch to live. Usikubali mchawi kuishi. Pambana na yeye. Don't have, usikuwe na Ukristo mild, yani Ukristo upole. I don't want to interfere with the people. They will interfere with you. They will interfere with you. Interfere with them. Wakoroge. Anza kuwakoroga. Anza kuwakoroga. Anza kuwakoroga. Part of your time unapofunga, make it an assignment to fight enchantment, to fight witches, to fight sorcery. Chukua nafasi, fight them. Spiritually, sio kwenda kwao, no, fight spiritually, use scriptures. Tumia maandiko. Bwana Yesu asifiwe, tumia maandiko. Nitasoma andiko moja hapo ambalo utakuwa unalitumia. Jeremiah 20:11. Kuna kitu kinaitwa demonic attacks. Wapendwa wa Kristo, usifike mahali ufike kwamba eti ulikuwa unaendelea vizuri, biashara yako imeanza kudidimia. Biashara yako sasa isonge, alafu unasema kwamba eti sio nini na nini, unalaumu watu. Part of it is spiritual attack. Mtoto alikuwa anaenda shule, anaacha shule. Na unasema tu kwamba unaenda unaongeza shule kwamba shule sio nzuri, haifanyi watoto kukaa. Haifanyi watoto kukaa, watoto wako 600, wako moja ndio unasema itaifanya watoto kukaa. Wacha mchezo bwana. Hiyo shule iko na watoto 600. Wako ndio wakai, alafu unasema kama shule watoto wakai. Wewe bwana, wewe. Watoto wanakaa bwana, it's a demonic attack. Take your time and fight. Jeremiah 20:11. Ana ameipata somo.
Inasema, Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda, watatahayarika sana, kwa sababu hawakutenda kwa akili.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Wataona aibu ya milele ambayo haitasahauliwa kamwe.
Yes. Ya milele. Yes.
Amina. Ita Mungu at some level, call God as a mighty warrior. God is a savior. God is a savior. Ukimwita Mungu kama savior, atagonga mlango. Nasema niko mlangoni nabisha. Atakaye nifungulia nitafungua, nitaingia nami nitakaa pamoja na yeye. Tuko pamoja? You are calling God as a savior. Na mkono wako juu kama unanipata vizuri. Kwa hiyo then at a time call God as a mighty terrible warrior. When he comes, hakuji kucheka na mtu. Kwa pamoja? There's a time God comes without acheki na mtu. The God we serve. Namwambia, I'm calling you as a mighty terrible warrior. I've been attacked by witches and sorcerers. Come and hit them. Come and destroy them. Come and dismantle their jawbones. Vunja vunja mashavu yao. Wakuwa wazimu. Ndio siku sijaribu. Unaona? Brethren, si sarakasi. Musa alikuwa ametoa wana wa Israeli. Tuko pamoja? Tembea nao katika safari. Tuko pamoja? Akafika mahali mchawi akainuka. Akamwambia, Roho Mungu hayuko tu na wewe, na sisi. Akaambia watu kwamba rudi, rudi, turudi Misri. Turudi Misri. Si ndio? Turudi Misri. Musa akasema, God, I call you as a mighty terrible warrior. Hawa watu wakifa kifo cha kawaida, you will not call me. Dunia ikapasuka wakaingia. They feared Moses. Praise the Lord. It's a time when God comes as a mighty terrible warrior. Usikae katika kile kijiji and everybody anakukanyaga. Usikubali kukanyagwa. Call God as a mighty terrible warrior. He shall come and smite. Watu kama people like Peter, for them to survive their ministry. Bwana asifiwe. Kuna mtu alikuwa anaitwa Simon mchawi. Tuko pamoja? They appeared to their ministry. Tuko pamoja? Ndio akaambiwa kwamba utakuwa kipofu. Yule mtu akakuwa kipofu akarudi nyuma. You need to reach a place where you shake them. Bwana asifiwe. As an intercessor. As an intercessor, don't just sit. Lazima you must fight using scriptures. Bwana asifiwe. Call upon God. Call upon him with knowledge. Paulo anasema, I will pray with knowledge and also pray in the spirit. Praying with knowledge ni kwamba you have to know kwamba hapa ninawindwa. You fight. Praise the Lord. You fight. You fight. Psalms 34:17. Psalm 34:17. Naongea kuhusu principles of recovery. You establish victory over demonic attacks. Usikae tunasema kwamba mambo yako sawa. Kuna kitu iko sawa, mambo yako yako sawa. Kuna vitu ambavyo umenyang'anywa kwa sababu ya nguvu za uchawi. The scripture has provision. Maandiko iko na mahali ambapo imekuambia pia how to fight. 34:17 nani amepata? Yes.
Naye Bwana akasikia, akawaponya na tabu zao zote.
Yes. Ndio. Walilia. Kuna maandiko yanasema the righteous cry. Katika Kiingereza the righteous cry. NIV. Righteous cry. When you are under demonic attacks, cry. Cry to God. Cry to God. Cry to God. The righteous cry. And the Lord heard them. Bwana akasikia na Bwana akawakomboa na taabu zao zote. Zile taabu alikuletea watoto wako wasomi, vitu zako unalia, you can cry. Enda madhabahuni, lia. Those are principles of recovery. Lia. Nasema kama hawa watu wanalia lia, wacha waseme, I know what I'm doing. Mimi nalia kwa sababu shida ikinipata ni mimi peke yangu na watoto wangu. Sasa shida imenipata, I have to cry. Lazima nilie. Righteous.
Nimeteswa na wachawi, nimeteswa na nguvu za giza, wamenitesa. Bwana shuka. The Lord will deliver you from all your troubles, all your troubles, all your troubles. Ya mwisho nimaliza ndio tuombe. Kuna kitu inaitwa engaging the prophetic. Engaging the prophetic. Principles of recovery. Engaging the prophetic. Praise the Lord. Sema engaging the prophetic. What happens wakati ambapo unahitaji ku recover all? Go to the prophecy. Neno linasema pursue and recover all. Go to that prophecy. Walk with that prophecy. Walk with that prophecy. Tuko pamoja? Walk with that prophecy. Tuko pamoja? That prophecy, you will be protected, you will be preserved in that prophecy. Sasa Mungu anapotaka kuomboa watu anatuma prophecy. Sasa wale watu inawabidi sasa watembee katika lile neno la unabii. Don't deviate. Don't deviate. Don't deviate. We deviate, you will be your own. Mama alituambia kwamba you must walk with the presence of God. The presence of God is in the prophecy. Tembea katika prophecy. Because the prophecy, listen to me, the prophecy is the timing of God. Listen to me. The prophecy is the timing of God. Tuko pamoja? Mungu akamwambia Musa, enda Misri. Nimesikia kilio chao. When I was taking my study, listen carefully, nataka kumaliza. When I was taking my study, this word came in the timing of God. Sasa Mungu aliambia wana wa Israeli kwamba you will be in captivity for 430 years. Then after that I will deliver you. So when it was 430 years, the prophecy. The prophecy. So the prophecy is the timing of God. God could not have made a mistake to tell Moses when those people were there 300 years. It could not have worked. Lazima angesubiri mpaka ile muda. Ile muda. Ile muda ilipofika ndipo akapata ushindi wake. Sema muda. Sema muda. Kuna muda umewekwa. There is a time that imewekwa. Second Kings, nakupatia scripture ndio ukiomba, maana this is not enough. Kupata nafasi at your own time utaomba. Second Kings 8 from verse 1 to 6. I'm talking about the last, not last, there are so many because you see, I'm not the one of the knowledge, utaongeza, but nimepeana tutano about the principles of recovery. Second Kings 8 verse 1 to 6. Verse 1 to 6.
Inasema
Ndio.
alikuwa amefufulia.
Patia microphone mzuri ndio asome vizuri, ama ni moja. Distance is a barrier. It's not a barrier.
Okay, tunasema
Sawa, acha pata hii nisome vizuri. Sema engaging the prophecy. The prophetic word. Walk with that prophet. Usitoke nje. Si kama naongea na mtu, usitoke nje kwa sababu hayo si maneno yako, ni ya mwenyewe. Haya, soma vizuri pastor. Tuko karibu.
basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye nawe akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako ukageni utakako.
Ama songa mbele, songa mbele pastor. Songa mbele. Songa mbele ndio tukusikilize vizuri. Hapa kuna distance. Kwa microphone is a barrier, kwa Mungu si barrier.
Okay. Aya, wacha nianze. Basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanawe, akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako ukae hali ya kigeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7.
Akaondoka yule mwanamke akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu. Akaenda yeye na jamaa yake akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Ikawa miaka 7 ilipoisha, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti, akatokea amlilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake.
Ndio. Ndio.
Basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa mtu wa Mungu akinena, uniambie na kusihi mambo makuu yote aliyoyafanya Elisha. Akawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama, huyo mwanamke aliyemfufulia mwanamke alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, Bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanawe ambaye Elisha alimfufua. 6. Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, yeye akamweleza. Basi mfalme akamtolea akida, akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo.
Ndio. Hata leo. Simama kwa miguu yako kila mmoja. Then from there we are going to enter into prayer. Engaging the prophetic. Sema engaging the prophetic. Engaging the prophetic. Maandiko yanasema yule